Mwanamke kijana alimtembelea mpenzi wake na kumuona akimtengenezea nywele, lakini sababu yake ilikuwa ya kushangaza. Amani alisimama mlangoni kimya, moyo wake ukidunda kwa nguvu. Hakuwa amegonga mlango, hakutaka kuharibu kile alichokiona. Musa, mwanaume aliyemwamini kwa miaka 2, alikuwa ameketi nyuma ya mwanamke mwingine, akimshika nywele kwa uangalifu kama mtu anayejua anachofanya. "Unafanya nini, Musa?" Sauti yake ilitoka polepole, lakini nzito. Musa alishtuka kidogo, lakini hakusimama. "Amani, si vile unavyofikiria." Maneno hayo yaliuma zaidi kuliko alivyotarajia. Mwanamke aliyekuwa ameketi hakugeuka mara moja. Amani alihisi kama dunia imesimama. Alikumbuka mipango yao, NTOA, kununua kiwanja kidogo, kujenga nyumba ya familia, hata kuanzisha biashara ya pamoja ya uwekezaji mdogo mdogo. "Basi nieleze, ni nini ninapaswa kufikiria?" Amani alisema, macho yake yakijaa machozi lakini akijizuia. Musa alipumua kwa kina. "Kuna jambo kubwa linaendelea, Amani, lakini siwezi kulieleza sasa hivi." Kauli hiyo ilizidisha maumivu. Siri katika uhusiano wao. Hiyo haikuwa kawaida. Amani aligeuka polepole na kutoka nje bila kusema neno jingine, lakini moyoni mwake swali moja lilikuwa likimchoma: ni nini kinaweza kuwa kikubwa kiasi cha kuficha ukweli? Jioni hiyo, Amani aliketi nje ya nyumba yao ya kupanga, akitazama watoto wakicheza barabarani. Mawazo yake yalikuwa mbali. Alikumbuka jinsi yeye na Musa walivyoanza. Hakukuwa na pesa nyingi, lakini kulikuwa na ndoto. Walikuwa wamezungumza mara nyingi kuhusu maisha bora, akiba, bima ya afya, hata mpango wa kununua ardhi kidogo pembezoni mwa mji. Musa ndiye aliyekuwa akimsukuma kufikiria mbali, kupanga kwa akili, kuwekeza hata kidogo kidogo. Lakini leo kila kitu kilionekana kubadilika. Simu yake ililia. Ilikuwa ni mama yake. "Binti yangu, uko sawa?" Mama yake aliuliza kwa sauti ya upole. Amani alijaribu kujizuia, lakini sauti yake ilitetemeka. "Mama, kuna mambo si ya kawaida," alimweleza kwa ufupi alichokiona. Mama yake alinyamaza kwa muda. "Usikimbilie kuamua, mwanangu. Wanaume wengine hubeba mizigo ambayo hawajui jinsi ya kushirikisha. Mpe nafasi, lakini usijisahau." Maneno hayo yalimpa utulivu kidogo, lakini bado moyo wake ulikuwa mzito. Usiku huo Amani hakulala vizuri. Alijiuliza, je, huu ulikuwa mwanzo wa mwisho au kulikuwa na kitu kingine, kitu ambacho bado hakukielewa? Kesho yake asubuhi Musa alifika kwa Amani mapema kuliko kawaida. Alikuwa amevaa kawaida, lakini uso wake ulikuwa umechoka. "Amani, tafadhali tusikilize," alisema kwa sauti ya upole. Amani hakumkaribisha kwa tabasamu. "Sikiliza nini, Musa? Siri nyingine?" Musa alikaa chini polepole. "Ninajua nimekosea kwa kutokukuambia mapema, lakini kuna jambo linahusisha maisha ya mtu mwingine, si yangu peke yangu kusema." "Na mimi je?" Amani aliuliza. "Mimi si sehemu ya maisha yako?" Swali hilo lilimchoma Musa. Alinyamaza kwa sekunde chache. "Kuna mwanamke yule uliyemwona, anaitwa Neema. Anapitia kipindi kigumu sana. Hana familia karibu, hana pesa na afya yake si nzuri." Amani alikunja uso. "Na hilo linafanya uwe unamtengenezea nywele?" Musa alitabasamu kwa huzuni kidogo. "Ni zaidi ya nywele, ni heshima, ni kumrudishia utu wake." Amani alichanganyikiwa zaidi. Hakuelewa bado. "Bado hujanieleza kila kitu," alisema Musa akitikisa kichwa. "Bado si muda sahihi, lakini nakuomba Amani, niamini kwa mara moja zaidi." Siku zilipita, lakini ukimya ulizidi kati yao.
Amani alijaribu kuendelea na kazi yake sokoni akiuza nguo ndogo ndogo, lakini mawazo yake yalikuwa kwa Musa. Wateja walikuja na kuondoka, lakini yeye alikuwa kama hayupo. Rafiki yake wa karibu, Zawadi, aligundua haraka. "Unateseka Amani, niambie ukweli," Zawadi alisema. Amani alisimulia kila kitu. Zawadi alitikisa kichwa. "Hiyo si kawaida, lakini pia si lazima iwe usaliti." "Unamaanisha nini?" Amani aliuliza. "Watu wana maisha ya siri, si kwa sababu wanataka kuumiza, bali kwa sababu wanajaribu kurekebisha mambo. Swali ni, je, Unamwamini Musa? Amani alinyamaza. Hilo ndilo swali lililomuumiza zaidi. Alikumbuka jinsi Musa alivyosimama naye wakati alipokuwa hana chochote, jinsi walivyopanga pamoja kuhusu maisha yao ya baadaye, nyumba, biashara, hata elimu ya watoto wao wa baadaye. Lakini sasa kulikuwa na pengo. Naogopa kuamini, Amani alisema kwa sauti ya chini. Zawadi alimshika mkono. Naogopa kutokuamini kunaweza kukuumiza zaidi. Jioni moja, Amani aliamua kufanya kitu ambacho hakuwahi kufanya. Alimfuata Musa bila kumwambia. Alimuona akiingia katika nyumba ndogo pembezoni mwa mtaa wa zamani. Amani alisimama mbali, akitazama kwa makini. Baada ya dakika chache, alijikuta akisogea karibu polepole. Mlango hauko umefungwa kabisa. Alisikia sauti ya Musa ndani. Pole Neema, leo tutajaribu tena, usikate tamaa. Amani alisukuma mlango kidogo na kuangalia ndani. Alichokiona kilimfanya ashindwe kusogea karibu. Mwanamke yule yule alikuwa ameketi, lakini sasa ilikuwa wazi, alikuwa mgonjwa. Mwili wake ulikuwa dhaifu, nywele zake zilikuwa zikianguka na macho yake yalionyesha maumivu makubwa. Musa alikuwa akimsaidia kwa upole kama mtu anayemlinda kitu cha thamani sana. Utaniponya kweli? Neema aliuliza kwa sauti dhaifu. Musa alijibu, tutapigana hadi mwisho. Nimeanza mpango wa matibabu, hata kama gharama ni kubwa. Sitakuacha. Amani alihisi kitu kikivunjika ndani yake, lakini si kwa maumivu, bali kwa mshangao. Hii haikuwa hadithi aliyodhani, lakini bado hakujua Musa alikuwa nani hasa katika maisha ya Neema.
Amani alirudi nyumbani usiku huo akiwa kimya sana. Hakujua afikirie nini. Moyo wake ulikuwa umechanganyikana, maumivu ya kile alichodhani na mshangao wa kile alichogundua. Alikaa kitandani akitazama dari. Kwa nini hakuniambia? Alijiuliza. Asubuhi iliyofuata alimkuta Musa nje akimsubiri. Ulinifuata jana, Musa alisema kwa utulivu. Amani hakukataa. Nilitaka ukweli. Musa alikubali kwa kichwa. Sasa umeona sehemu yake. Sehemu gani? Amani aliuliza kwa ukali kidogo. Musa alipumua polepole. Neema si mtu wa kawaida katika maisha yangu. Amani alihisi moyo wake ukibana. Ni nani basi? Kulikuwa na ukimya mfupi kabla Musa hajajibu. Ni dada yangu. Maneno hayo yalimpiga Amani kama upepo mkali. Hakutarajia kabisa. Dada yako? Aliuliza kwa mshangao. Musa alitikisa kichwa. Tulitengana tukiwa wadogo. Maisha yalitupeleka njia tofauti. Nilimtafuta kwa miaka mingi, nikampata akiwa katika hali hii. Amani hakujua aseme nini. Kila kitu kilianza kubadilika polepole ndani yake, lakini bado kulikuwa na swali: kwa nini siri kubwa kiasi hicho? Amani alikaa kimya kwa muda mrefu, akimwangalia Musa kana kwamba anamuona kwa mara ya kwanza. Kwa nini hukuniambia? Aliuliza kwa sauti ya chini. Musa aliketi karibu naye. Nilikuwa naogopa. Kuogopa nini? Amani aliuliza. Kuogopa kupoteza kila kitu, Musa alisema. Matibabu ya Neema ni ghali. Nimekuwa nikitumia akiba yetu yote, hata ile tuliyopanga kwa ajili ya biashara. Amani alishtuka. Akiba yetu yote? Musa alikubali. Ndiyo. Nilijua ungeumia, ndiyo maana nilinyamaza. Nilifikiri ningeweza kurekebisha kabla hujagundua. Amani alihisi machozi yakimjia. Hii haikuwa usaliti wa mapenzi, lakini ilikuwa siri iliyogusa maisha ya moja kwa moja. Ulininyima nafasi ya kuwa sehemu ya uamuzi huo, alisema kwa maumivu. Musa alishusha kichwa. Najua nimekosea. Kulikuwa na ukimya mzito kati yao. Baada ya muda, Amani alisema polepole, unampenda sana, sivyo? Musa alinyanyua macho yake. Ni familia yangu na sitamwacha. Maneno hayo yalikuwa ya kweli, ya wazi na mazito. Amani alihisi mapambano ndani yake, kati ya kuumia na kuelewa. Siku hiyo Amani aliamua kurudi pale alipomwona Neema. Hakumwambia Musa. Alipofika, Neema alikuwa peke yake, ameketi nje akipata hewa. Alipomwona Amani, alishtuka kidogo. Wewe ni? Amani alisema kwa upole. Rafiki wa Musa. Neema alitabasamu kwa uchovu. Karibu. Amani alikaa karibu naye akimtazama vizuri. Sasa aliona wazi maumivu yake, lakini pia aliona upole fulani usoni mwake. Musa amekuwa akijitahidi sana kwa ajili yako, Amani alisema. Neema alinyamaza kwa muda, kisha akasema, sikutaka arudi. Amani alishangaa. Kwa nini? Nilijua gharama yake, Neema alisema. Si pesa tu, bali maisha yake yote, ndoto zake. Amani alihisi kitu kikimgusa moyoni, lakini bado amerudi, Amani alisema. Neema alitabasamu kwa macho yenye machozi. Ndiyo, hiyo ndiyo Musa, akishikilia mtu haachi.
Amani alishusha macho yake. Kwa mara ya kwanza alianza kuona upande mwingine wa hadithi, upande wa upendo usio na masharti. Lakini je, yeye alikuwa tayari kushiriki upendo huo? Usiku huo, Amani alikaa na Musa nje ya nyumba, kimya kikiwa kinazunguka kati yao. Baada ya muda, Amani alisema polepole, "Nilimuona leo." Musa aligeuka. "Neema?" Amani alitikisa kichwa. "Hakunisema vibaya," Amani aliendelea. "Alisema wewe ni mtu wa kushikilia watu." Musa alitabasamu kidogo. "Hiyo ndiyo kweli yangu." Amani alichukua pumzi ndefu. "Musa, tuna ndoto pia." "Najua," Musa alisema kwa haraka. "Na sitaki kuzivunja. Lakini tayari zimeathirika," Amani alisema kwa ukweli. Kulikuwa na ukimya. "Swali si kama unafanya kitu kizuri," Amani aliendelea. "Swali ni tutafanyaje pamoja?" Hilo lilikuwa jambo jipya. Musa alimtazama Amani makini. "Unamaanisha nini?" Amani alimwangalia moja kwa moja. "Kama mimi ni sehemu ya maisha yako, basi pia ni sehemu ya vita yako." Maneno hayo yalibadilisha kila kitu. Musa hakusema mara moja, lakini macho yake yalijaa hisia. Kwa mara ya kwanza tangu siri ifichuke, kulikuwa na mwanga mdogo wa matumaini. Siku chache baadaye, maisha yao yalianza kubadilika polepole. Amani alianza kumsaidia Neema, kumpeleka hospitali, kumsaidia nyumbani, hata kukaa naye wakati Musa yuko kazini. Haikuwa rahisi, kulikuwa na siku za uchovu, siku za kukata tamaa, na wakati mwingine mabishano madogo kati ya Amani na Musa. Lakini pia kulikuwa na kitu kipya, ushirikiano. Jioni moja, walikuwa watatu wameketi pamoja, wakinywa chai ya tangawizi. Neema alisema kwa utulivu, "Sijawahi kufikiria nitakuwa na watu kama nyinyi karibu nami." Amani alitabasamu kidogo. "Hata mimi sikuwahi kufikiria nitakuwa hapa." Musa aliwatazama wote wawili, macho yake akionyesha shukrani, lakini ndani yake kulikuwa na kitu ambacho hakijatatuliwa. Madeni yalikuwa yanaongezeka, matibabu yalikuwa hayajaisha, na siri moja bado ilikuwa haijafichuliwa, siri ambayo ingeweza kubadilisha kila kitu walichokuwa wakijenga sasa. Amani hakujua bado, lakini safari yao ilikuwa bado haijafika katikati. Maisha yalianza kuwa na mwelekeo mpya, lakini changamoto zilikuwa zikiongezeka kimya kimya. Asubuhi moja, Amani aliketi na Musa wakipitia daftari lao la fedha. Kulikuwa na namba nyingi, lakini hakuna suluhisho. "Tumebaki na nini?" Amani aliuliza kwa sauti ya utulivu. Musa alinyamaza kidogo, kisha akasema, "Karibu hakuna." Amani alifunga daftari polepole. Hakukuwa na hasira kwenye uso wake, ni uzito tu. "Na matibabu?" aliuliza. "Bado hayajaisha," Musa alijibu. Kulikuwa na ukimya. Baada ya muda, Amani alisema, "Tutafute njia nyingine." Musa alimtazama kwa mshangao. "Njia gani?" Amani alifikiria kwa sekunde chache. "Biashara ndogo, kitu cha haraka, kitu kitakachotupa pesa ya kuzunguka." Musa alionekana kama anataka kusema kitu, lakini alijizuia. "Unafikiria nini?" Amani aliuliza. Musa alitikisa kichwa. "Ninaogopa kukuingiza kwenye mzigo huu." Amani alimtazama moja kwa moja. "Tayari niko ndani yake." Maneno hayo yalikuwa ya wazi na thabiti. Lakini hata Amani hakujua kulikuwa na jambo ambalo Musa alikuwa bado analificha, jambo ambalo lingeweza kubadilisha hata uamuzi huo wa biashara. Siku iliyofuata, Amani alianza kuuza chai na maandazi karibu na kituo cha magari. Haikuwa kazi rahisi, lakini alifanya kwa moyo wote. Watu walimpenda kwa sababu ya tabasamu lake na heshima yake. Taratibu, biashara ilianza kuleta kitu kidogo. Musa alikuwa akimsaidia jioni, lakini bado alionekana kuwa na mawazo mengi. Jioni moja, mtu mmoja alimkaribia Musa pembeni. "Bado hujalipa deni lako lote," mwanaume huyo alisema kwa sauti ya chini. Amani alikuwa mbali kidogo, lakini aliona mazungumzo yao. Baada ya yule mtu kuondoka, Amani alimsogelea Musa. "Ni nani huyo?" aliuliza. Musa alijaribu kutabasamu. "Ni mtu tu wa kazi." Amani hakuridhika. Hiyo haikuwa sauti ya kawaida. Musa alinyamaza kwa muda, kisha akasema, "Ni mkopo." Amani alishtuka. "Mkopo gani tena?" Musa alishusha macho. "Nilichukua pesa ya ziada kwa ajili ya matibabu ya Neema." Amani alihisi kama kitu kimeanguka ndani yake. "Na hujaniambia?" aliuliza. Musa hakujibu mara moja.
Hapo ndipo Amani alipoanza kuelewa sio tu kwamba walikuwa wanapigana vita, bali vita hiyo ilikuwa kubwa kuliko alivyodhani. Usiku huo Amani hakulala. Alikuwa akifikiria kila kitu, akiba iliyokuisha, mkopo mpya na maisha yao ya baadaye. Asubuhi aliamka mapema na kuketi nje peke yake. Zawadi alifika na kumkuta hapo. Uso wako unaonyesha vita, Zawadi alisema. Amani alicheka kidogo bila furaha. Ni vita kweli, alimweleza kuhusu mkopo. Zawadi alinyamaza kisha akasema, hii si tu kuhusu upendo, sasa ni kuhusu maisha. Amani alikubali. Najua. Na wewe uko tayari hadi wapi? Zawadi aliuliza moja kwa moja. Swali hilo lilikuwa zito. Amani alifikiria kwa muda mrefu. Niko tayari kupigana, alisema polepole, lakini si kwa upofu. Zawadi alitikisa kichwa. Basi anahitaji kuwa wazi kwako. Amani alikubali. Kwa mara ya kwanza alihisi sio tu maumivu, bali pia nguvu. Alijua sasa hataki kuacha, lakini pia hataki kuendelea bila ukweli kamili. Na bado hakujua kuwa ukweli uliobaki ulikuwa mzito kuliko mkopo, mzito hata kuliko matibabu yenyewe. Jioni hiyo Amani alimkabili Musa tena. Hatutasonga mbele hili, alisema kwa utulivu, lakini kwa msisitizo. Musa alimtazama akijua mazungumzo haya hayawezi kuepukika. Nataka ukweli wote, Amani alisema, hakuna siri tena. Musa alinyamaza kwa muda, alionekana kupambana ndani yake. Kuna kitu kingine, hatimaye alisema. Moyo wa Amani ulidunda.
Neema hahitaji tu matibabu ya kawaida, Musa aliendelea. Anahitaji upasuaji mkubwa nje ya NCHI. Amani alihisi pumzi yake ikikatika kidogo. Na gharama yake? Aliuliza kwa hofu. Musa alimtazama. Ni kubwa sana. Ndiyo maana ya mkopo? Amani aliuliza. Musa alitikisa kichwa. Mkopo ule ni mwanzo tu. Kulikuwa na ukimya mzito. Amani alikaa chini polepole. Hii ilikuwa zaidi ya alivyofikiria. Lakini swali kubwa lilikuwa, je, watawezaje kufika huko? Na je, walikuwa tayari kulipa gharama hiyo yote? Siku chache baadaye, hali ya Neema ilibadilika ghafla. Alianza kuwa dhaifu zaidi kuliko kawaida. Amani alikuwa naye wakati alipodhoofika. Musa, mpigie simu Musa, Neema alisema kwa sauti dhaifu. Amani alifanya hivyo mara moja. Musa alifika haraka, uso wake ukiwa umejaa hofu. Walimkimbiza hospitali. Ndani ya chumba cha dharura, daktari alitoka baada ya muda. Hali yake si nzuri, alisema kwa utulivu. Anahitaji hatua ya haraka. Musa alishika kichwa chake. Amani alisimama karibu naye, akishika mkono wake kwa nguvu. Hatutakata tamaa, alisema, lakini ndani yake alihisi hofu ambayo hajawahi kuhisi. Kwa sababu sasa haikuwa tena kuhusu mipango au pesa, ilikuwa kuhusu muda, na wakati mwingine muda hauko upande wako.
Usiku huo hospitalini ulikuwa mrefu kuliko siku zote ambazo Amani aliwahi kupitia. Mashine zilikuwa zikitoa sauti ndogo ndogo na harufu ya dawa ilijaza hewa. Musa hakukaa, alikuwa akitembea mbele na nyuma kama mtu anayekimbia bila kufika. Amani alimwangalia kwa utulivu. Hakuwahi kumwona akiwa dhaifu hivi. Njoo ukae, Amani alisema polepole. Musa aliketi, lakini macho yake yalikuwa kwa mlango wa chumba cha Neema. Nilifikiri nina muda zaidi, alisema kwa sauti ya chini. Amani alishika mkono wake. Bado tuna muda, tutautumia vizuri. Musa alimtazama, macho yake yakiwa na shukrani na maumivu kwa pamoja. Daktari alitoka tena. Tunajaribu kumtuliza kwa sasa, alisema, lakini mnapaswa kujiandaa kwa hatua kubwa. Upasuaji? Musa aliuliza. Daktari alitikisa kichwa. Ndiyo, haraka iwezekanavyo. Amani alihisi uzito wa maneno hayo. Alimwangalia Musa na kusema, tutafanya kila tunachoweza. Lakini ndani yake alijua sasa vita imeingia hatua nyingine kabisa, na hakuna mtu aliyekuwa na uhakika wa mwisho wake. Asubuhi iliyofuata, Amani alifanya uamuzi wa haraka. Alienda sokoni mapema kuliko kawaida, lakini safari hii hakuuza tu chai na maandazi. Alizungumza na watu. Aliwaeleza hali ya Neema kwa unyenyekevu bila kulazimisha. Wengine walisikiliza kimya, wengine walitoa kidogo walichokuwa nacho. Mzee mmoja alisema, hatuna mengi, lakini moyo unaweza kusaidia.
Maneno hayo yalimgusa Amani. Alianza kuweka sanduku dogo pembeni ya biashara yake. Juu yake aliandika kwa mkono, msaada kwa maisha ya Neema. Watu walianza kuweka sarafu, noti ndogo ndogo. Haikuwa pesa nyingi, lakini ilikuwa mwanzo. Jioni alirudi hospitali na kumwonyesha Musa. Musa alitazama sanduku hilo kwa muda mrefu, macho yake yakijaa machozi. Umefanya hivi? Aliuliza kwa mshangao. Amani alitabasamu kidogo. Siko peke yangu, watu wapo. Musa alishika mkono wake. Hakusema sana, lakini ndani yake alihisi kitu kimebadilika. Kwa mara ya kwanza hakujihisi kupigana peke yake. Siku zilivyopita, habari za Neema zilianza kusambaa zaidi. Mmoja wa wateja wa Amani alipiga picha ya sanduku lake la msaada na kuiweka mtandaoni. Ndani ya muda mfupi, watu wengi walianza kuuliza kuhusu hadithi hiyo. Amani hakutarajia hilo. Watu walikuja sokoni, si tu kununua, bali kusaidia. Mwanamke mmoja alisema, "Nimeona hadithi yako. Hii ni upendo wa kweli." Kijana mmoja aliongeza, "Nitashiriki kwa wengine." Musa aliposikia haya, alishangaa. "Nilidhani dunia imebadilika," alisema, "lakini bado kuna watu wema." Amani alimtazama na kusema, "Wema haupotei, unahitaji mtu wa kuuwasha tu." Lakini hata hivyo, walipokaa chini kuhesabu pesa, bado haikutosha. Gharama ya upasuaji ilikuwa mbali sana. Musa alinyamaza kwa muda mrefu, kisha akasema, "Bado hatujafika." Amani alijibu kwa utulivu, "Lakini tuko njiani." Hata hivyo, ndani ya mioyo yao walijua kuna kitu kikubwa bado kinahitajika na bado hawakujua kitatoka wapi. Jioni moja, wakati Amani alikuwa akifunga biashara, gari moja lilisimama karibu naye. Mwanamke aliyeshuka alikuwa wa heshima, mwenye umri wa kati, akionekana mwenye utulivu. "Ni wewe Amani?" aliuliza. Amani alitikisa kichwa. "Nimeona hadithi yako," mwanamke huyu alisema. "Naitwa Bi Wanjiku." Walikaa chini kidogo. Bi Wanjiku alisema, "Ninasaidia watu kupitia taasisi yangu, lakini si kila hadithi inanigusa. Yako imenigusa." Amani alisikiliza kwa makini. "Nataka kusaidia," Bi Wanjiku aliendelea, "lakini pia nataka kujua ukweli wote." Amani alieleza kila kitu, bila kupamba, bila kuficha.
Wanjiku alinyamaza kwa muda, kisha akasema, "Kesho nitakuja hospitali." Amani alihisi moyo wake ukipata tumaini jipya, lakini pia alijua hii ilikuwa nafasi moja tu, na kama itapotea hawakuwa na nia nyingine. Kesho yake Bi Wanjiku alifika hospitalini kama alivyoahidi. Alikutana na Musa na Amani, kisha akaomba kuzungumza na daktari. Baada ya muda mrefu alirudi kwao. "Kesi ya Neema ni nzito," alisema kwa utulivu, "lakini inawezekana." Musa alisogea mbele kidogo. "Unamaanisha?" Bi Wanjiku alimwangalia moja kwa moja. "Nitachangia sehemu kubwa ya gharama." Amani alishika mdomo wake kwa mshangao. Musa hakusema kwa sekunde chache. "Lakini," Bi Wanjiku aliendelea, "kuna masharti." Hapo ndipo ukimya ulirudi. "Masharti gani?" Amani aliuliza. Bi Wanjiku alisema polepole, "Nataka kuhakikisha kuwa hii si msaada wa muda tu, nataka kuona mabadiliko ya maisha yenu yote." Musa na Amani walitazamana. Hii haikuwa tu msaada, ilikuwa mwanzo wa kitu kikubwa zaidi. Lakini pia inaweza kubadilisha maisha yao kwa njia ambayo hawakutarajia.
Chumba kilikaa kimya baada ya maneno ya Bi Wanjiku. Amani alimwangalia Musa, kisha akarudi kwa Bi Wanjiku. Unamaanisha mabadiliko gani? Bi Wanjiku aliketi vizuri. Ninasaidia watu wengi, lakini nimejifunza kitu. Msaada bila mwelekeo hupotea haraka. Musa alisikiliza kwa makini. Nataka mujiunge na programu yangu ya mafunzo ya biashara na usimamizi wa fedha, aliendelea. Si tu kulipia matibabu, bali kuwasaidia msirudi hapa tena. Amani alihisi hilo lina maana. Na kama tukikubali? Aliuliza. Bi Wanjiku alitabasamu kidogo. Basi nitashughulikia asilimia kubwa ya gharama ya upasuaji. Musa alishika pumzi.
Lakini bado kulikuwa na kitu moyoni mwake. "Hii si rahisi," alisema polepole. "Tutahitaji muda na nguvu." Amani alimgeukia. "Lakini pia ni nafasi." Walitazamana kwa muda mfupi. Hatimaye Musa alisema, "Tunakubali." Bi Wanjiku alinyanyuka. "Basi anzeni kujiandaa. Safari yenu inaanza sasa." Lakini hata waliposema ndiyo, hawakujua safari hiyo ingewapeleka mbali kiasi gani na ni nini wangelazimika kuacha njiani. Wiki iliyofuata ilikuwa ya haraka na yenye mabadiliko. Neema alianza maandalizi ya kuhamishwa kwa ajili ya upasuaji. Amani na Musa walihudhuria mafunzo ya kwanza ya Bi Wanjiku. Walikutana na watu wengine waliokuwa na hadithi tofauti. Wengine walipoteza kila kitu, wengine walikuwa wanajaribu kuanza upya. Mwalimu wao alisema, fedha si tu pesa, ni nidhamu, maamuzi na uaminifu. Maneno hayo yalimkaa Amani moyoni. Musa alikuwa kimya sana siku hiyo. Baada ya darasa, Amani alimuuliza, "Unawaza nini?" Musa alisema polepole, "Ninajilaumu." "Kwa nini?" Amani aliuliza. "Kwa sababu nilifikiri ninaweza kufanya kila kitu peke yangu," Musa alisema, "na karibu nipoteze kila kitu." Amani alishika mkono wake. "Lakini haukupoteza, bado tuko hapa." Musa alimtazama, macho yake yakionyesha shukrani, lakini ndani yake bado kulikuwa na mzigo, mzigo wa maamuzi aliyofanya peke yake. Na sasa alijua hakuwa na nafasi ya kufanya makosa tena. Siku ya kuondoka ilifika. Neema alikuwa ameketi kitandani hospitalini, akionekana dhaifu lakini mwenye utulivu wa ajabu. Amani alimsogelea. "Uko tayari?" Neema alitabasamu kidogo. "Sijui kama mtu huwa tayari kwa mambo kama haya, lakini niko tayari kujaribu." Musa alisimama karibu akimshika mkono. "Nitakuwa hapa," alisema kwa sauti thabiti. Neema alimwangalia kwa upendo. "Najua." Walipokuwa wakimpeleka, Amani alihisi machozi yakimjia, lakini hakulia. Alijua sasa hii si wakati wa kuanguka, bali wa kusimama. Baada ya Neema kuingia ndani ya chumba cha upasuaji, walibaki nje. Dakika zilionekana kama saa. Musa hakusema, Amani hakumwacha. Na wakati walikuwa wamesimama pale wakisubiri, wote walikuwa na swali moja moyoni. Je, juhudi zote hizi zitazaa matunda? Au walikuwa wanapigana vita ambayo tayari imepangwa kushindwa? Masaa yalipita polepole. Hatimaye mlango wa chumba cha upasuaji ulifunguka. Daktari alitoka. Musa alisimama haraka. "Vipi?" Daktari alitazama uso wao kwa makini kabla ya kusema, "Upasuaji ulikuwa mgumu, lakini umefanikiwa." Maneno hayo yalikuwa kama mwanga baada ya giza refu. Amani alishusha pumzi kwa nguvu. Musa alifumba macho kwa sekundi chache, machozi yakimtoka. "Asante," alisema kwa sauti ya chini. Lakini daktari aliendelea, "Bado kuna kipindi cha kupona. Hicho ndicho kitaamua kila kitu." Furaha yao haikuwa kamili, ilikuwa na tahadhari. Waliruhusiwa kumwona Neema kwa muda mfupi. Alikuwa amelala, lakini uso wake ulikuwa na utulivu ambao hawajauona kwa muda mrefu. Amani alimtazama kwa upendo.
Musa alisimama kimya. Na kwa mara ya kwanza walihisi kama wamevuka sehemu kubwa ya safari. Lakini bado mwisho haukuwa umefika. Wiki chache zilifuata zilikuwa za subira. Neema alianza kuonyesha dalili ndogo ndogo za kupona. Alianza kukaa, kisha kutembea polepole. Amani alikuwa karibu kila siku. Musa alirudi kazini kwa muda, lakini moyo wake ulikuwa hospitalini. Siku moja, Neema aliwaangalia wote wawili na kusema, "Nimewapa mzigo mkubwa." Amani alitikisa kichwa. "Huu si mzigo, ni safari." Musa aliongeza, "Na hatujutii." Neema alitabasamu kwa macho yenye shukrani, lakini kisha akasema kitu ambacho kilibadilisha hali. "Kuna kitu hamjui." Amani na Musa walitazamana. "Kitu gani?" Musa aliuliza. Neema alinyamaza kwa sekunde chache. "Kabla sijapata ugonjwa, nilifanya uamuzi mbaya." Ukimya ulijaa chumba. Amani alihisi moyo wake ukianza kudunda tena.
Kwa sababu sasa ilikuwa wazi. Hadithi yao haikuwa imeisha. Kulikuwa na ukweli mwingine ambao ungeweza kubadilisha kila kitu walichopitia hadi sasa.
Chumba kilikuwa kimya baada ya maneno ya Neema. Amani na Musa walimwangalia kwa makini. Ni uamuzi gani huo? Musa aliuliza kwa sauti ya chini. Neema alivuta pumzi ndefu. Kabla hatujakutana tena, nilikuwa na deni kubwa. Nilijiingiza kwenye biashara mbaya ya haraka kupata pesa. Musa alikunja uso kidogo. Nilidanganywa. Neema aliendelea. Lakini kabla sijatoka, nilisaini makubaliano ambayo bado yananiandama. Amani alihisi uzito wa maneno hayo. Unamaanisha bado una deni? Aliuliza. Neema alitikisa kichwa. Ndiyo, na watu hao hawasahau. Musa alinyamaza akifikiria kwa kina. Kwa nini hukuniambia mapema? Aliuliza. Neema alitabasamu kwa huzuni. Niliona tayari umebeba mengi. Kulikuwa na ukimya mzito. Amani alimtazama Musa. Hii ilikuwa vita nyingine ambayo hawakuwa wameipanga. Lakini swali lilikuwa lile lile. Je, wataendelea kupigana pamoja? Siku chache baadaye, ukweli wa maneno ya Neema ulianza kuonekana. Mtu mmoja alifika hospitalini akimtafuta. Alikuwa yule yule aliyewahi kuzungumza na Musa kuhusu mkopo. Safari hii hakuficha. Muda umeisha, alisema kwa sauti kali. Musa alisimama mbele yake. Tutalipa. Lini? Mwanaume huyo aliuliza. Hakukuwa na jibu la haraka. Amani alihisi hofu ikimuingia, lakini hakusogea nyuma. Neema alikuwa ameketi kimya, macho yake yakiwa chini. Tutahitaji muda zaidi, Musa alisema. Mwanaume huyo alitikisa kichwa. Muda hauuziwi, lakini nitawapa nafasi moja ya mwisho. Aliondoka bila kusema zaidi. Baada ya hapo, ukimya ulitawala. Amani alimgeukia Musa. Hii siyo vita ndogo. Musa alikubali, lakini hatutakimbia. Neema alinyanyua macho yake polepole. Nisameheni. Amani alimsogelea na kumshika mkono. Hatuko hapa kwa kulaumiana. Lakini ndani yake alijua, sasa wanahitaji zaidi ya matumaini. Wanahitaji muujiza au uamuzi mkubwa sana. Usiku huo, Amani na Musa walikaa nje wakizungumza kwa kina kuliko hapo awali. Hatutaweza kulipa yote mara moja, Musa alisema. Amani alifikiria kwa muda, lakini tuna kitu sasa, maarifa. Musa alimwangalia. Bi Wanjiku hakutufundisha bure, Amani aliendelea. Tunaweza kujenga kitu cha kweli. Musa alinyamaza akisikiliza. Biashara yetu ndogo inaweza kukua, Amani alisema. Tukifanya vizuri, tunaweza kulipa polepole. Musa alishika kichwa kidogo. Hiyo itachukua muda. Amani alimtazama kwa uthabiti, na tutatumia muda huo vizuri. Kulikuwa na ukimya mfupi. Na kama hawatakubali? Musa aliuliza. Amani alijibu kwa utulivu, basi tutatafuta njia nyingine, lakini hatutaacha. Maneno hayo yalikuwa na nguvu tofauti sasa, si kwa sababu ya matumaini tu, bali kwa sababu ya uzoefu waliopitia. Musa alitabasamu kidogo. Umenibadilisha. Amani alitikisa kichwa. La, tumebadilika pamoja. Na kwa mara nyingine walichagua kusimama pamoja. Miezi ilipita polepole, lakini mambo yalianza kubadilika. Biashara ya Amani ilikuwa, aliongeza bidhaa, akapata wateja wa kudumu na hata akaanza kusaidiwa na wanawake wengine. Musa, kwa msaada wa mafunzo, alianza kusimamia fedha vizuri zaidi. Walikuwa wanarudisha madeni kidogo kidogo. Haikuwa rahisi. Kulikuwa na siku za kupungua, siku za kuchoka, lakini hawakurudi nyuma. Neema alianza kupona kabisa. Alianza kusaidia pia, akifundisha wengine kuhusu makosa yake ili wasirudie. Siku moja, yule mwanaume aliyewadai alirudi. Aliangalia jinsi walivyokuwa wanafanya kazi kwa bidii. Hamjakimbia, alisema. Musa alitikisa kichwa. Hatukuwahi kupanga kukimbia. Mwanaume huyo alinyamaza kwa muda kisha akasema, endeleeni. Nitaongeza muda. Haikuwa emesa maha, lakini ilikuwa nafasi. Amani alihisi furaha ya ndani. Kwa sababu sasa walijua, si kila vita inashindwa kwa nguvu, nyingine hushindwa kwa uvumilivu. Miaka miwili baadaye, maisha yao yalikuwa tofauti kabisa. Amani na Musa walikuwa wamejenga biashara imara, sio kubwa sana, lakini ya heshima. Walikuwa wamejifunza kuweka akiba, kupanga na kuishi kwa uwazi. Neema alikuwa mzima. Alikuwa akifanya kazi ya kusaidia wengine waliokuwa kwenye hali kama yake zamani. Siku moja, waliketi pamoja nje ya nyumba yao ndogo, lakini yenye amani. Amani alitabasamu na kusema, "Ulikumbuka siku ile?" Musa alicheka kidogo. "Ulinikuta nikitengeneza nywele." Wote walicheka, lakini kisha Musa akasema kwa utulivu, ilikuwa mwanzo wa kila kitu.
Amani alitikisa kichwa. Ndiyo, mwanzo wa ukweli. Neema aliwatazama kwa upendo. Na mwanzo wa familia. Kulikuwa na ukimya wa amani. Hakukuwa na siri tena. Hakukuwa na hofu ile ya zamani. Kulikuwa na kitu kingine, uaminifu uliopitia moto na ukabaki imara. Na hapo ndipo alipogundua, sio kila hadithi ya maumivu huishia kwenye hasara, nyingine huishia kwenye upendo uliojengwa kwa kweli.